Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, mimi naitwa Ezekia Mtewero kutoka hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili uwe kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa Abduli Nondo ambaye ni mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Taifa amezungumza Julai 23, 2024 akiwa kwenye mkutano wa hadhara na wanachama wa chama hicho uliofanyika eneo la stendi ya zamani Kondoa mjini mkoani Dodoma katika mwendelezo wa ziara ya kiongozi wa chama hicho Dorothy Semu inayoendelea mkoani humo, ambapo pamoja na mambo mengine ikiwa ni sehemu ya mkakati wa chama hicho kuwafikia wananchi na kusajili wanachama wapya milioni 10 ndani ya kipindi cha miezi 10. Kwa hiyo baada ya kuweza kufika katika huko Dodoma, pia Nondo akawa amezungumza haya ambayo na kutaarifu hapa mtazamaji wa Baharia TV. Jambo la kwanza ambalo Nondo alikuwa amezungumza anasema ni njama za Chama cha Mapinduzi CCM na serikali kuwadhoofisha na kuogopesha wananchi. Mwananchi yeyote anapoonekana kuwa ni mpinzani anatishiwa, mwananchi anapoonekana anakosoa na kudai mabadiliko anatishiwa. Lakini hata tunapokumbwa na changamoto zetu, changamoto za afya, changamoto za elimu na kadhalika, tunakuwa wanyonge kusema, tunakuwa wanyonge kupaza sauti zetu. Mimi Abduli Nondo, mwenyekiti wa ngome ya vijana ACT Wazalendo Taifa, nataka kumwambia ndugu zangu wa Kondoa mkoani Dodoma, hii nchi ni mali ya wananchi wa Tanzania. Kwa hiyo hayo ndio ambayo alikuwa ameyazungumza mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto hapa katikati, hususan kwenye upande wa Chama cha Mapinduzi CCM. Sasa walio wengi pia wakaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea. Mtu akasema nakubali Nondo, unashusha nondo za maana, aisiye kuelewa basi huyo akili yake haiko sawa. Mwingine akasema kwamba na njama za ACT ni kuidhoofisha Chadema. Mwingine anasema mishipa imekakamaa wakati bosi wako alishasema mambo ni safi, tulieni hivyo hivyo. Mwingine anasema kwamba unaumia nini kuona watu wanaendelea kupigiwa mchapuo, au ndo kwamba wewe unaona kama kuna kitu ambacho kimekuwa kiendelea nyuma ya pazia, basi endelea pia kuweza kukipigania chama chako. Kwa hiyo hao ni baadhi ya watu ambao walikuwa wanaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto hapa katikati. Maybe taarifa ambazo alikuwa amezungumza Nape Nnauye kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwenye Chama cha Mapinduzi, hususan kwenye upande wa uchaguzi, kumekuwa na watu ambao wamekuwa wakiweza kutupia maneno kadha wa kadha ambayo yamekuwa yakifanyika katika uchaguzi. Pengine hii kauli ndio ambayo imepelekea kuonekana kwa haya yote ambayo Abdul Nondo amekuwa akiyashusha kuhusiana na Chama cha Mapinduzi CCM. Ikumbuka kwamba vyama vya upinzani vingi asilimia kubwa vimekuwa vikiataki CCM kwa kile ambacho kinakadiriwa kwamba imekuwa ni chama ambacho kimekuwa kikipiga mchapuo mkubwa sana kuhusiana na namna ambavyo uchaguzi umekuwa ukifanyika. Tangu uchaguzi umeweza kufanyika mwaka 2020, Chama cha Mapinduzi CCM kimeendelea kuwa kidedea na kimeendelea pia kujizolea umaarufu zaidi nchini tangu pale kilipoanza kushika dola na kuweza kuhakikisha basi kinaongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii imekuwa ni tofauti kidogo kwa baadhi tu ya wapinzani ambao wao wamekuwa wakiendelea kukosoa Chama cha Mapinduzi CCM, huku wengine asilimia kubwa wakihama kutokea chama hicho kwenda vyama vingine vya upinzani. Moja kati ya wanachama ambao wametikisa Tanzania ni pamoja na mchungaji Peter Msigwa ambaye Juni 30 mwaka 2024 aliweza kuhama kutokea Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema na kuelekea moja kwa moja kwenye Chama cha Mapinduzi CCM. Hichi ni chama tawala cha nchi ya Tanzania ambacho kinaongoza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo asilimia kubwa ya walio wengi pia wamekuwa wakiendelea kukitupia maneno na kuweza kukipiga kweli kweli. Hoja zimekuwa ni nzito sana kwa Chama cha Mapinduzi CCM, huku wengi wakisema kwamba chama hiki kimekuwa kikidhoofisha. Na moja kati ya kauli ya Abdul Nondo yeye ni sema kwamba CCM inadhoofisha wapinzani. Kwa hiyo hawa wapinzani ambao wanadhoofisha kupitia Chama cha Mapinduzi CCM wamekuwa wakipelekea kuona kwamba kumekuwa na tija kuweza kuhakikisha basi kwenye uchaguzi wa mwaka 2024 2025 basi chama hicho wanaweza kuweza kupambana nacho ipasavyo. Na kauli mojawapo ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema ni kusema mwaka 2024 2025 wataweza kukiondoa Chama cha Mapinduzi CCM madarakani.
Na wao watashika dola ya nchi hii. Sasa tuone itakuwaje. Mimi naitwa Ezekia Mtewele kutokea Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Na serikali kuwahofisha na kuwaogopesha wananchi. Mwananchi anapoonekana ni mpinzani anatishiwa. Mwananchi anapoonekana anakosoa, anadai mabadiliko, anatishiwa na viongozi wa serikali, anatishiwa na Chama cha Mapinduzi. Lakini hata tunapokundwa na changamoto zetu, changamoto za afya, changamoto za elimu, tunakuwa wanyonge kusema, tunakuwa wanyonge kupaza sauti zetu. Mimi nataka niwaambie ndugu zangu wa Kondoa, hii nchi sio mali ya Rais Samia. Hii nchi sio mali ya makamu wa rais, sio mali ya waziri mkuu, sio mali ya waziri, sio mali ya mkuu wa mkoa, ni mali ya watu wanaoitwa wananchi. Nyie ndio wananchi. Rais hana hela. Rais fedha za maendeleo anazipata kutoka kwenu nyie wananchi. Unapokwenda dukani kununua kibiriti, kibiriti kama kinauzwa shilingi 100, bei halisi ya kibiriti ni shilingi 80, shilingi 20 ni kodi, inaitwa value added tax. Unapokwenda kununua unga dukani, kama unga ni shilingi 3,000, bei ya unga halisi ni 2,700, shilingi 300 umekatwa kodi, inaitwa value added tax. Kwa hiyo hampasi kuwa wanyonge mnapodai maendeleo, mnapodai mabadiliko, mnapodai huduma ya afya, mnapodai barabara, mnapodai elimu, hampaswi kuwa wanyonge. Nyie mna nguvu sana. Ukisoma Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 ibara ya 8 ibara ndogo ya kwanza A, B na C inasema mamlaka ya viongozi itatoka kwa wananchi, serikali itastawisha maisha ya wananchi, serikali itawajibika kwa wananchi. Bunge kazi yake kubwa ni kuwakilisha wananchi, kwenda kumsimamia rais na baraza la mawaziri, kuhakikisha kodi yako unayokatwa inatumika kikamilifu. Ndiyo kazi ya bunge. Lakini mmekuwa wanyonge kiasi cha kwamba mbunge wenu Juma Makoa, mbunge wa Chama cha Mapinduzi, akienda bungeni kazi yake ni kumsifu rais, kazi yake ni kukusifu Chama cha Mapinduzi, kazi yake ni kupiga makofi kila jambo, na anapiga mbonji, analala. Mnakumbwa na changamoto ya mazao yenu, changamoto ya stakabadhi ghalani. Wewe ndio unalima, unapangiwa bei. Wewe ndio unalima, unapangiwa fedha yako utapewa lini. Changamoto zote lukuki mmekumbana nazo. Maamuzi ni yenu. Kataeni Chama cha Mapinduzi, hakiwajali, hakina utu na nyie. Jambo kubwa mnaloweza kulifanya ni kusimama madhubuti kuimarisha chama chetu. Jiunge kuna chama chetu, kama sio mwanachama, kama uko CCM hama, jiunge ACT, pambania mabadiliko ya Kondoa, pambania mabadiliko ya jamii yako, pambania mabadiliko ya watoto wako, wajukuu zako. Hii Dodoma, ukienda Dodoma mjini ndio unaona magorofa, unaona barabara, unaona kuna maji. Ukitoka kilomita 20 Dodoma mjini ukaingia ndani ni umaskini uliokuthiri.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.